Sai dawo ya riƙe Allah shi kadai. Ni fa
Sai ka rinka misali, sai kai masa, sai ko a cikin wasa sai ka rinka mai nasiha.
Mashallah, mwamba huyo anaingia Sheikh Yusuf Kidago hafidhahullah waraahu, katika miamba ya dini hii ya Kiislamu. Wanafanya kazi nzuri ya dini hii alhamdulillah, wanasomesha lakini pia wanaandaa vijana kuwa katika waja wa karibu sana wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni katika mashehe ambao tunajivunia kuwa nao hapa nchini Tanzania, ni katika mashehe vioo katika jamii yetu ya Kitanzania alhamdulillah.
Ndio bwana.
Mimi ni Amiri Fimbo.
Amiri Fimbo. Mashallah Amir. Tumenufaika na wewe sana, tunamwomba Mungu akupe uhai mrefu.
Amin.
Tuzidi kustafidi na wewe.
Amin.
Amin.
Mtazamaji tumefika pia kwa shekhe wetu, mwalimu wetu, kioo chetu katika mashehe wanachuoni ambao wamekuwa ni dira katika jamii ya Kiislamu alhamdulillah duniani kwa ujumla. Lakini pia sisi binafsi tunanufaika kwa dua zake, lakini pia kwa ilmu kubwa ambayo na falsafa nyingi anazotumia kuelimisha umma huu wa Kiislamu. Nimemwona na nimemkuta hapa, naomba nizungumze naye nimsalimie, lakini pia kuna swali moja tu ama mawili nimuulize. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na majukumu haya ya ibada hii ya haji,
Asante, na wewe pole sana.
lakini pia nikupe hongera kwa juhudi kubwa ambayo unaifanya Sheikh.
Mwenyezi Mungu atakabalie. Mwenyezi Mungu atakabalie.
Sheikh Yusufu, nimepata dondoo kwamba mara nyingi unasafiri na wanafunzi wako, lakini safari hii umekuja katika ibada hii adhimu ya haji, umeongozana na vijana wangapi?
Ni zaidi ya 30 kwa hija nzima.
Zaidi ya 30. Mashallah, mashallah. Lengo hasa nini Sheikh?
Unajua malengo ya binadamu ni ibada. Na ibada ya hija inatakikana vitu viwili vikubwa. Kwanza ni al-istitaa, kule kuweza, lakini pia ni dufaa, hamasa na msukumo. Kwa hiyo lengo kubwa ni kutekeleza yale anayotaka Mungu. Mwenyezi Mungu ametutaka tufanye ibada za hija. Kwa ni wajibu wetu wale ambao wanatuzunguruka kwa karibu kuwahimiza sana umuhimu wa ibada na umuhimu wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefanya hivyo kwa muda mrefu kuwahimiza watu, Haswa watu wanafunzi wetu umuhimu wa ibada ya hija na anayopatikana, wengi wakaelewa. Kila mwaka wanakuja makundi kwa makundi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu hamasa hiyo iendelee katika ilmu, hamasa hiyo iendelee katika zaka, hamasa hiyo izidi kuendelea katika kila analipenda Mwenyezi Mungu na analoliridhia.
Nimeshuhudia nikiwa mbali kidogo ya katika mkoa wa Dar es Salaam, nilikuwa katika maeneo ya mkoa wa Singida kwa mwamba mmoja anaitwa Sheikh Suleiman bin Umar bin Hanje, anakusema vizuri sana, lakini anasema Sheikh Yusuf Kidago ana siri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na ndio maana anafanikiwa kwa watu wake, lakini pia kwa wanafunzi wake. Watu wengi wanatamani kuja kujifunza na kusoma. Kuna boarding pale au kuna nini au nini hasa siri ya mafanikio Sheikh hapo ulipofikia? Samahani.
Siri hakika anayojua ni Allah. Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Unajua bwana, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi wote ni waja, jukumu letu ni kufahamu al-ubudiyya, ule waja wetu, na kufanyia kazi vile ambavyo tunavyotakiwa kuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu. Yani tuifanyie kazi ile iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe tu ndio tunayekuabudu, wewe tu ndio tunakuomba msaada. Tuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atukufikishe kwenye kilele cha iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Tunamwomba sana hivyo, lakini tukitambua kwamba katika dunia hakuna mkamilifu, ila ukamilifu uko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wakati fulani watu huwa wanajiuliza kwa sababu watu wako mashehe kama wewe ama zaidi yako, wanasali, wanafunga, wanafanya hivi, lakini kuna viwango fulani hivi viko tofauti sana kwako shekhe. Watu wanasema au kuna uradi maalum na si atuambie tu tunafanya. Samahani.
Mashekhe wote ndo walimu wetu sisi bwana, twasoma kwa mashekhe na twafuata nyendo zao. Muhimu sana katika dini ni qaddimu nasa, qaddimu qadra nasi qabla an tuqaddima qadaraka yuqaddimu Allahu qadaraka ala qadri nas. Tanguliza nafasi na vyeo vya watu kabla kutanguliza cheo chako. Hasa Mwenyezi Mungu akatanguliza cheo chako juu ya watu. Kwa hiyo almuhimu ni kujua manazil. Mashekhe wanafanya kazi kubwa sana, na sisi mimi binafsi nawasoma sana mashekhe namna walivyo, na nakwenda kwenye nyendo zao, na naomba Mwenyezi Mungu anipe ukamilifu wa kufuata. Si alulama warathatul anbiya bwana, wanawazuoni ndio mawarithi wa mitume. Basi mashekhe zetu hawa katika nchi yetu hii ndio walimu wetu, sisi tunafuata zile suluku zao, tunaomba Mungu atukamilishie.
Asante. Pale Dar es Salaam kuna boarding ya kuna watu wananitangazia wanatamani kuja kusoma. Kuna boarding maalum unayo shekhe? Ya watu kutoka mikoani labda wahame waje kusoma.
Boarding tutaweka, lakini kwa sasa watu wanakuja kusoma tu na kuondoka.
Aha. Shekhe, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, naomba niseme neno moja tu na katika wanafunzi wa Sheikh, lakini ni kwa ridhaa ya Sheikh. Naomba kwanza ajitambulishe kwa niaba ya wanafunzi wenzie, alafu baada ya hapo kuna neno moja tu nitamuuliza, alafu tutaondoka zetu. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Abdurrahim Ramadhani Hamza Kitojo.
Ni katika wanafunzi wa Sheikh.
Hasan katika wanafunzi wa Shekhe, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Una muda gani toka uko na Sheikh mpaka hapo ulipofikia?
Zaidi ya miaka 12, 13. Zaidi ya miaka hiyo, alhamdulillah niko na Shekhe.
Salamu zako ni zipi kwa mahujaji vijana umri wako na wengine ambao wanatamani kufanya ibada, kufanya haji? Salamu zako ni zipi kwao?
Kama tunavyohimizwa na mashekhe zetu, hija ina faida nyingi. Ndio maana alhamdulillah mimi hii ni hija yangu ya pili, na baadhi ya wenzangu ambao tumekuja Pia wana hija zaidi ya pili ni baada ya kuona faida za kiibada zaidi na taalimu, mafundisho makubwa tunayapata. Mambo mengi yanapatikana na tumeyaona baada ya kuja hija, baada ya kusomeshwa na kuhamasishwa na shekhe, tumeyaona, ndio maana tunarudia kuja. Na hatutarajii kukosa, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe aamue kutukosesha kwa sababu ya mambo tunayoyapata. Miongoni mwa tunayoyapata ni elimu nyingi kwa hawa mashehe zetu tunaofuatana nao. Na hasa sisi tunabeba mpaka vitabu tunasoma huko. Kwa tumegeuza sehemu ya hija ni sehemu sisi pia ya kuvuna ilmu na pamoja na ibada ya hija kwa ujumla. Kwa maana tumekuja wengi wanawake na waume kwa wake. Tuko wanaume wengi tu na wanawake wengi tu. Tunazidi zaidi ya 30. Naona ni vile tulivyohamasishwa na shekhe wetu na pia mafundisho tunayoyapata tukiwa huko kuhusiana na hija na tukiwa huko pia na faida anazotueleza namna tunavyoziona kwa dhahiri. Akitueleza faida za hija afu tukirudi twaziona kweli na mengine mengi tu. Kwa hiyo tumehamasishwa na tumehamasika na tumeona yale tuliyohamasishwa mengi kwa wazi kabisa. Kwa hiyo tumekuta sisi tumeazimia hija ni jambo letu, muda kwa tuko hai, labda Mwenyezi Mungu awe mwenyewe tu hakupanga tuendelee kuja, lakini tunapata mengi. Kwa hiyo tumeona sisi iwe ni sehemu ya maisha yetu hija.
Faida nyingi zinapatikana mtazamaji kwa ajili ya ibada hii ya haji, mashallah, mengi mpaka kwa dhahiri yanaonekana. Na we basi jihimize hapo ulipo, kama vijana wanafunzi wa shekhe wanasafiri na shekhe kwa kujipanga panga tu mpaka inawezekana. Lakini pamoja na hayo wanatumia fursa hii kupata ilmu, kujifunza. Ni mashehe wachache katika nchi yetu ya Tanzania ambao wanafanya juhudi kama hii ya kusafiri na kundi la wanafunzi kwenye ibada, lakini pamoja wakati huo wanakwenda kusoma. Wallahi Mwenyezi Mungu awajaze kheri, lakini pamoja nayo atutunzie shekhe wetu inshallah, amhifadhi Sheikh Yusuf Kidago na Mungu amchunge pia. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sheikh, nashukuru sana. Asante sana.
Punguza tu mwendo, punguza mwendo tu. Zuka kama unasimama ili wajivute. Punguza tu mwendo kidogo. Njoni, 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 angalieni na kamera hii.